Man baqiya al-yawma, e malak al-maut, nani aliyobaki siku ya leo? E malak al-maut, man baqiya al-yawm, ya malak al-maut, nani aliyosalia siku ya leo? E malak al-maut, nani aliyobaki? Kitu gani kilichobaki siku ya leo? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malak al-maut atasema nimebaki mimi, nimebaki Mikail, nimebaki Israfil, nimebaki Israil, wamebaki malaika wanne wenzangu. Allah atamwambia malakal mauti, kachukue roho zao. Malakal mauti atakwenda kuchukua roho zao, atakwenda kwenda kwa Jibril atachukua roho yake, atakwenda kwa Mikail atachukua roho yake, atakwenda kwa Israfil atachukua roho yake, atabaki yeye. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia malakal mauti, leta nafsi yako. Malakal mauti kila akianza kuchukua roho yake, malakal mauti atalia sana, malakal mauti atalia sana, malakal mauti atapiga kelele, atamwambia ya Allah, ya Allah, ya Allah, lau mimi ningelijua wakati wanadamu nachukua roho zao walikuwa wanalia sana, wengine haja kubwa zinawapita. Ndugu zangu, waulize maustadhi wakina Sheikh Mkumba hawa, waulize wakina Ustadhi Yusuf, waulize maustadhi ambao sisi tunapata nafasi ya kuchukuliwa hapa Zawiani. Mtu anakuja anakuambia, Sharifu, tafadhali panda katika gari twende pale ukafanya dua. Tunakwenda, unafika pale nakwambia, Sharifu, tayari nishaaibika mwenzako, nivishe nguo Sharifu mdogo wangu. Sharifu, tayari mimi baba yangu amekufa, na kuomba Sharifu nioshe baba yangu mzazi, Allah atakulipa. Kuna watu tumekwenda sisi kwenye vyumba vya kuosha maiti, tunakwenda kuosha maiti, unakuta maiti amechukua mdomo wake, vidole vyake vitano ameviweka mdomoni. Kuna watu sisi tumekwenda kuchukua, tumekwenda kuwakosha, tumekuta mtu amekodoa macho, macho yametizama juu, ndio kwanza tunaanza kuyafunga. Kuna mtu mmoja sisi tuliwahi kwenda kuosha, tumekuta mtu ulimi wake umetoka umening'inia mpaka katika tumbo lake. Tunaanza kuchukua ule ulimi, unamwagiwa maji ya moto, unaanza kurudisha asizikwe vile. Unakuta mtu mwingine amejisaidia haja kubwa na haja ndogo imepita pale. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Wallahi mauti yanatisha, mauti hapo. Damu. Allah, ya Rabbi, ya Allah, mwanadamu hana chochote. Innal insana la fil usr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara, sisi chochote na wala si lolote. Jeuli zetu leo, kibli yetu sisi, hatuhitaji kuswali, twafitinishana, twarogana, majambo ya Allah hatuhitaji kufanya, kuwekeza kwa Allah tukihitaji kuwekeza, waswali wa kuacha swala ndo sisi, wa kufitinishana ndo sisi. Tumeondokewa mara ngapi sisi? Mwingine tayari kashazika baba na mama, lakini mpaka leo hajaanza kuswali. Malakal maut anamwambia Allah, watu lao ningejua kazi hii iko hivi, ningelikuomba Allah toka mwanzo mimi unibadilishie kazi, unipe kazi nyingine. Malakal maut atalia sana, fayamutu malakal maut, atakufa malakal maut. Baada ya kufa, Allah subhanahu wa ta'ala atanadi kuuliza, Allah atasema limanil mulku liyawm. Allah atauliza nani aliyobaki siku ya leo? Pataka kimya. Atauliza Allah, atauliza baada ya huyu mtoaji wa roho, malakal maut Israil. Allahu akbar. Wengine wanamuita bingwa kumaliza nyodo, bingwa kumaliza mwenye malingo. Allahu akbar. Atakufa. Allah anauliza nani aliyosalia siku ya leo? Liman baqiya al-yawma, nani kile kitu gani kilichobaki siku hiyo? Mawaziri watakuwa hawapo, marais watakuwa hawapo, maaskari watakuwa hawapo, leo wewe matajiri watakuwa hawapo. Leo kuna watu Allah namna alivyowajalia wao, kazi yao ni kuwatesa watu, ni kuwasingizia watu, ni kuwafunga watu, ni kuwachongea watu. Wengine tena ni mpaka mashekhe. Shekhe Mungu amemjalia na pesa, Mungu amemjalia, ukimsema kidogo ukamwambia haki, anawafunga watu. Umekuwa mwenyekiti pap. Mtu mwingine Mwenyezi Mungu amemjalia vijisenti kidogo, anawatesa ndugu wote.
Wafanyakazi wote watakuwa wapo. Si wafanyakazi wa bandari watakufa, wa TRA watakufa, mambo ya ndani watakufa, kila mmoja atakufa, aliyokuwa na kazi na asiyokuwa na kazi atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atasema ufalme ni wa nani siku ya leo? Limanil mulk leo, ufalme ni wa nani siku ya leo? Alwahidul alqahar, ufalme ni wa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Atabaki yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la yamut, Allah sio kufa. Ndugu Muislam unayetizama, ndugu Muislam unaangalia DVD hii, ndugu Muislam unaitizama, ndugu Muislam uliohudhuria katika kongamano hili, ndugu Muislam uliohudhuria katika zawia, ikiwa mtume wa Allah asiyokuwa na dhambi hata moja, roho yake wakati inachukuliwa anapatwa na majeraha, analia sana. Vipi mimi na wewe? Vipi mimi na wewe? Vipi taaliku sala, wenye kuacha swala? Vipi waongo? Vipi walevi? Vipi wanga, vigagula, wachawi, wanga? Wanga itakuwaje wakati roho zao zinakwenda kuchukuliwa? Mwanga unakwenda kumroga mtoto mdogo, anakizika siku 30. Akienda kukichukua siku ya 30 kinakuwa tayari kimeoza. Akienda kukichukua siku ya 30 kinakuwa kile kitovu kimeoza, kishaanza kutoka wadudu. Utampeleka mkubwa wa chawi, atakwambia pasua, utakipasua kile kibuyu. Baada ya ukipasua kile, atakwambia anza kula ile, unaanza kula ile. Allah, Allah, itakuwaje wazinifu? Itakuwaje wanaowafitinisha watu, wanaowagombanisha watu siku hiyo? Mauti yapo, lakini mfungo sita huu sisi tuna kila sababu ya kumpelekea swala nyingi na salamu Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad ambaye kwetu ni dawa, ambaye yeye yuko hai katika mioyo zetu, ambaye yeye ana dhamana katika maisha yetu, ambaye yeye atakuwa ni msaada siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kutokuwa na muombezi yoyote. Hata mimi sitokuombea siku ya Kiyama. Muombeaji atakayekuwa na kibali, atakayekuwa na nafasi, atakayekuwa na nafasi ya kuwaombea watu ni Bwana Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah atamwambia Mtume rudi peponi. Mtume yuko peponi. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Ndio maana Sheikh Mufti wa Kenya mwenye baba Jamalul Laili katika nashidi zake niliwaambia ni juzi hapa, yosema takwandama takwandama tumwa wangu takwandama, ili nami kiyama nipate yako salama, takwandama takwandama tumwa wangu takwandama, ili nami mikiyama nipate yako salama, takwandama takwandama tumwa wangu takwandama. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Allah atamwambia ya Nabii, ewe Mtume Muhammad, rudi katika pepo ya juu, rudi katika Firdaus. Mtume atasema ya Rab, nitaendaje mimi peponi hali ya kuwa sioni ummati wangu? Allah, ndo maana kuna ibara moja inasema kila mmoja atafufuliwa na kitu alichokuwa nakipenda, kama sijakosea. Kila mmoja atafufuliwa mama ni mahaba, kile kitu alichokuwa na mahaba nacho. Wapenzi wa Yanga watafufuliwa na Yanga, wapenzi wa Simba watafufuliwa na Simba, wapenzi wa ile mnaita kombolela wanafufuliwa na kombolela, wapenzi wa vigoma wanafufuliwa na tarumbeta, wapenzi wa miziki wanafufuliwa na miziki, Allah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi siku ya Kiyama. Lakini sisi ambao tumempenda Bwana Mtume Muhammad kikweli kweli, tukamthamini kikweli kweli, tukawa tunamswalia kikweli kweli, twajitoa mali zetu, nguvu zetu, tumswalia Mtume Muhammad, tutakuwa naye siku ya Kiyama. Mtume atamwambia Allah, Allah, nitaenda shifaa ya Bwana Mtume Muhammad, tupate nusura ya Bwana Mtume Muhammad, tupate huruma ya Bwana Mtume Muhammad, tupate salama ya Bwana Mtume Muhammad, tupate nusura ya Bwana Mtume Muhammad, tupate msamaha wa Bwana Mtume Muhammad. Allah, kila mwenye maradhi amponyeshe maradhi kwa baraka ya Mtume. Kila aliyekuwa na madeni aondoke kwa baraka ya Mtume. Kila asiyokuwa na uzazi Allah ampe uzazi kwa baraka ya Mtume. Kila asiyokuwa na riziki Allah amfungulie riziki kwa baraka ya Mtume. Kila asiyokuwa na ndoa Allah amjalie ndoa kwa baraka ya Mtume. Kila aliyokuwa na kesi, kesi yake ikaishi kwa baraka ya Mtume. Kila aliyokuwa na changamoto, changamoto ikaishi kwa baraka ya Mtume. Kila mwenye dhiki kaondoke kwa baraka ya Mtume. Kila mwenye maradhi katika mwili aondoke kwa baraka ya Mtume. Aliyofukuzwa akalishwe kazini kwa baraka ya Mtume. Aliyolima akavune mavuno kwa baraka ya Mtume. Watoto wakawe na fahamu madarasani kwa baraka ya Mtume. Watu wote waliokuwa na mioyo migumu Allah akabadilishe kwa baraka ya Mtume. Wasioswali wajaliwe kuswali kwa baraka ya Mtume. Mioyo iliyojaa kutu Allah akaisafishe kwa baraka ya Mtume. Allah tufanyie kwetu kwa baraka ya Mtume. Allah aponyeshe wagonjwa waliokuwa masarini kwa baraka ya Mtume. Allah hifadhi nchi yetu ya Tanzania kwa baraka ya Mtume. Allah tuhifadhie nchi yetu kwa baraka ya Mtume. Allah tuhifadhie rais wetu kwa baraka ya Mtume. Allah ajalie amani kwa baraka ya Mtume Muhammad. Allah, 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 Allah atie salama katika mtaa huu kwa baraka ya Mtume. Allah atie salama katika mitaa yetu. Allah akatie nuru katika majumba yetu. Allah akatie baraka katika biashara zetu. Allah akatie taufiki katika kazi zetu. Allah akatie kheri katika mambo yetu. Allah ajalie kila lililoharibika litengenezeke kwa baraka ya Mtume Muhammad. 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 Alhamdulillah Rabbil alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma laysa illa mimma nurid wa najinna mimma nahab. Bifadlika ya Latif, bifadlika ya Aziz, fadlika ya Jabbar, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Dhal Jalal wal Ikram. Jalla Jalalu amin, Jalla Jalalu amin. Allah Jalla Jalalu.